Nikukaribisha sana mpenzi msikilizaji kwenye sehemu ya 33 simulizi Inatosha Raisi. Basi ningependa kidogo tuweze kujikumbusha wapi ambapo tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ya 32. Tuliona pale ambapo Hans alikuwa ameshahukumiwa miaka 15 na vile vile Glory alikuwa amempa taarifa kwamba yeye alikuwa na ujauzito, na taarifa ile iliweza kumshtua sana Hans. Ni kitu gani ambacho kitaendelea baada ya Hans kupewa taarifa kwamba Glory alikuwa ni mjamzito, na vipi Flora akija kugundua kwamba Hans alikuwa amehukumiwa miaka 15 atafanya nini? Basi karibu sana mpenzi msikilizaji kwenye sehemu hii ya 33. Naitwa Victor Dismas ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti, na nambari yangu ya simu ni 0716616279 na mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Basi kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa ama ulishawahi kuingia, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, bonyeza neno subscribe hapo, na vile vile bonyeza alama ya kengele, hii itakufanya uweze kupata simulizi zetu kwa wakati. Basi karibu sana mpenzi msikilizaji, usiache kuachia komenti yako hapo. Wewe comment chochote hapa kuhusu simulizi yetu hii Inatosha Raisi, na vile vile usiache kulike na kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea hapa Simulizi Arena. Karibu sana kwenye sehemu ya 33 Inatosha Raisi. Karibu sana. Hans alijikuta akishtushwa sana na ile taarifa ambayo alikuwa amepewa na Glory. Alijikuta akimuuliza Glory kwa mshangao, "Unasemaje?" Hans alimuuliza Glory kwa mshangao pale Glory alipokuwa amesema kwamba alikuwa na ujauzito. "Nina ujauzito? Au hujafurahishwa na jambo hili?" Aliuliza Glory. "Nawezaje kuacha kufurahi jambo jema kama hili? Hakika umenifanya nifurahi sana, japokuwa nipo kwenye wakati mgumu. Ila Glory, najiuliza utaishije katika mazingira haya. Najua utakuwa kwenye wakati mgumu sana, na sijui kama utaweza kuvumilia kipindi chote ambacho mimi nitakapokuwa gerezani." Alizungumza Hans kwa huzuni sana, licha ya kwamba alikuwa amefurahishwa sana na ile taarifa ya ujauzito wa Glory. Hans, wala usiwaze, mimi nitavumilia mpaka pale utakapokuwa umemaliza kifungo chako. Usiwe na wasiwasi, na naamini hautokaa muda mrefu utatoka. Glory alizungumza na alikuwa akimpa moyo Hans. Nimekuelewa sana mke wangu. Najua utakuwa mpweke sana, ila usijali. Mungu atakuwa na wewe siku zote hizo. Hans alizungumza. Lakini wakati walipokuwa akizungumza, Hans aliweza kuchukuliwa pale na safari ya kwanza kuelekea gerezani ikaanza. Glory alibaki akilia pale peke yake, na alikuwa hajui ni kitu gani cha kufanya. Alikuwa hajui ni kitu gani ambacho kitaendelea baada ya Hans kuhukumiwa miaka 15. Sasa akiwa amekaa pale Glory bila kujua hili wala lile, na bila kujua afanye kitu gani zaidi ya kulia tu, alikuja Athumani pale. Amka shemeji, umelia vya kutosha, ni muda wa kuondoka sasa. Naamini Mungu atasimama nawe siku zote. Athumani aliongea huku akimuinua Glory ambaye alionekana kukaa chini huku akiendelea kulia. Alikuwa akilia baada ya Hans kuchukuliwa na kupelekwa gerezani. Maisha mapya yaliweza kuanza kwa Glory na bila ya uwepo wa Hans. Lakini jambo lile lilikuwa likimtesa sana kwa sababu alikuwa ameshazoea kuishi na Hans pale ndani.
Walikuwa wakifurahi pamoja, walikuwa wakipanga mipango mingi sana ambayo bado ilikuwa haijatekelezeka. Kumbukumbu ya Glory iliweza kumrudisha ile siku ya kwanza, na mara kwa mara alikuwa akikumbuka kumbukumbu hiyo. Glory alikuwa akikumbuka siku ambayo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, ambapo Hansi pamoja na Flora waliweza kufika pale nyumbani kwao. Kiukweli hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza kukutana Hansi pamoja na Glory, na kumbukumbu hizo zote ziliweza kumuumiza akili yake. Alikuwa na uchungu moyoni mwake juu ya Hansi. Alikuwa anajiona kwamba yeye hakuwa mtu mwenye bahati. Alihisi kwamba yeye ndo amesababisha matatizo yote hayo kutokea. Kwa upande wa Hansi pale gerezani, yeye muda wote alikuwa kimya. Licha kwamba kulikuwa kuna wafungwa wengi walikuwa wakizungumza mambo mbalimbali, lakini yeye Hansi alikuwa kimya tu. Alikuwa akifikiria mambo mengi sana kichwani mwake. Tangu uletwe hapa na kuona kimya muda wote, tatizo ni kitu gani ndugu yangu? Lilikuwa ni swali kutokea kwa mfungwa mmoja, na alikuwa akimuuliza Hansi, ambaye kiukweli yeye kwa muda huo hakuridhishwa kabisa na ule ukimya wa Hansi. Hakuna tatizo, alijibu Hansi kwa unyonge sana. Hautakiwi kuwa mnyonge ndugu, hata kama umefungwa kimakosa na kosa ambalo umelifanya sio la kwako. Usidhani kwamba kila mtu ambaye yupo hapa amekuja hapa kwa sababu ametenda makosa. Kuna watu wamefungwa hapa kwa kesi za kusingiziwa na watu wenye pesa zao, na wengine wana uongozi mkubwa serikalini. Acha nikwambie kitu ndugu yangu. Unaponiona hapa, huu ni mwaka wangu wa 20 nikiwa hapa. Nilifungwa kwa kosa la kubaka, japo sikufanya kabisa kosa hilo. Mpaka nafikia umri huu, sikuwahi kabisa kuwaza kwamba kuna siku nitakuja kubaka. Lakini ndio hivyo, natumikia kifungo ambacho sio cha kwangu. Mfungwa yule ambaye alikuwepo na Hansi pale alikuwa akizungumza na Hansi alikuwa akimsikiliza kwa makini mkubwa mno. Kwani ilikuwaje? Hansi alijikuta akiuliza na alijikuta akijiweka sawa ili aweze kusikiliza yule mfungwa ni jambo gani ambalo lilikuwa limemkuta, mpenzi msikilizaji. Na kama tunavyoelewa, kuna mambo mengi yanaweza kutokea katika jamii zetu, na mwisho wa siku mtu anaweza akatumikia kitu ambacho hajakifanya yeye. Na sio kwamba haya mambo hayatokei, hapana, yanatokea mpenzi msikilizaji, na ni mengi sana. Kwa hiyo Hansi alikuwa makini ili aweze kumsikiliza huyo mtu, kwa sababu na yeye alikuwa ameingia hapo gerezani kwa bahati mbaya na sio kwa kosa ambalo alilokuwa amelifanya. Hakuna siku ambayo alitegemea kwamba atakuja kuingia gerezani. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, haya mambo huwa yanatokea mara nyingi sana. Sasa yule mfungwa alianza kumwelezea Hansi jinsi ilivyokuwa. Mimi nilikuwa mfanyakazi wa ndani kwenye nyumba moja ya tajiri mmoja hivi. Tajiri huyo alikuwa busy sana na shughuli zake, na wakati huo mke wake mara nyingi alikuwa anabaki pale nyumbani akiangalia tamthilia na vitu vingine kwenye TV. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusogea, nilianza kuona mabadiliko kwa mke wa bosi, kwani alianza kuvaa nguo fupi ambazo zilikuwa zikiacha maungo yake wazi, jambo ambalo lilikuwa likinishangaza sana, kwani nilipokuwa nimefika hakukuwa na tabia hiyo. Kiukweli mara nyingi alikuwa akifanya wakati bosi hayupo. Sasa kuna siku moja nikiwa chumbani alinigongea mlango, hivi niliamka na kwenda kufungua. Nilipofungua tu aliingia chumbani na kuanza kuniomba tufanye mapenzi. Kwa kweli nilijitahidi sana kukataa, Na alitoka huko akilia, na baada ya muda mfupi bosi aliweza kufika pale na kumkuta akilia. Alikuwa akimpenda sana mke wake. Kaka, yaani yule mwanamke alichokuja kukizungumza hapo baada ya bosi kumuuliza alikuwa akilia kitu gani, alimwambia kwamba nilikuwa nataka nimbake. Kiukweli nilijikuta nikipigwa na butwa sana, na nilifikishwa mahakamani na kuhukumiwa. Na mpaka muda huu wazazi wangu hawajui niko wapi, maana niliaga kwamba nakuja huko kutafuta maisha. Alizungumza mfungwa yule, na alikuwa akimwangalia Hans ambaye kiukweli alionekana kuvutiwa sana na storia ile. Kwa kweli duniani kuna mambo mengi sana, na kuna watu wanateseka kwa makosa ambayo sio ya kwao, ila ni kwa ila tu za watu wachache. Kuna haja ya kubadili mfumo wa maisha ili kila mtu aweze kuishi kutokana na matendo yake. Kiukweli umenifunza kitu ndugu yangu. Si mbaya kama tutafahamiana. Mimi naitwa Hansi. Sijui wewe unaitwa nani? Alizungumza Hansi na kisha kamuuliza swali yule mfungwa. Kwa muda huo Hansi ile huzuni ambayo ilikuwepo moyoni mwake pale iliweza kutoka baada ya kutambua kwamba eneo lile wapo watu wengine ambao walikuwa wanaishi pale na hawakuwa wahalifu, ila walikuwa wamefungwa kwa sababu ya ila za watu fulani hivi. Mimi naitwa James. Usijione kwamba ni mpweke, hata kama upo hapa kwa uonevu. Lakini ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka uwe hapa? James alimuuliza Hansi, na ndipo Hansi akaanza kumuelezea jambo ambalo lilikuwa limesababisha. Pole sana ndugu yangu, haya ni mapito tu, naamini atakuisha. James alizungumza baada ya kugundua kile kitu ambacho kilichokuwa kimemkuta Hansi. Huo ndio ukawa mwanzo wa urafiki kati ya James pamoja na Hansi ndani ya gereza hilo. Taratibu unyonge wa Hansi uliweza kupungua, licha ya kuwa alikuwa akimkumbuka sana Glory muda wote. Upande wa Flora, baada ya kupata taarifa kwamba Hansi alikuwa amefungwa, alifurahi sana moyoni mwake na alikuwa akijihisi amani sana. Alikuwa akimshukuru Mungu kwa lile jambo ambalo lilikuwa limetokea. Hakika Mungu unajua kunifurahisha sana. Acha endelee kupata tabu, maana aliona raha kucheza michezo ambayo ameiharibu maisha yangu. Sasa hivi ningekuwa na maisha mazuri, ningekuwa na nafasi nzuri serikalini, ila kwa upuuzi wake nipo nyumbani na hakuna kitu ambacho nafanya. Alikuwa akizungumza Flora, na moyoni alikuwa akifurahi sana baada ya kupata taarifa ya kufungwa kwa Hansi. Lakini tofauti ulikuwa kwa upande wa Salma ambaye alipata taarifa kwamba Hansi alikuwa amefungwa. Alijikuta akiumia sana moyoni mwake na aliamua kwenda kumwangalia Glory. Najua una maumivu makubwa sana moyoni mwako juu ya mambo ambayo yanaendelea kila itwapo leo. Upaswi kukata tamaa, maana matatizo haya ni daraja kwako la kukupeleka kwenye mafanikio yako pamoja na mmeo ambaye yupo gerezani. Salma kwa akizungumza na pale alipokuwa na Glory, alikuwa akimpa moyo Glory kwamba kila jambo ambalo linatokea pale ni mipango ya Mwenyezi Mungu na hilo ni kama daraja la kuweza kumfikisha kwenye mafanikio. Dokta, inahitaji moyo wa hali ya juu sana kuvumilia haya ambayo yananikuta mimi na mme wangu. La sivyo naweza kuchukua maamuzi magumu yanaweza kumshangaza kila mtu. Alizungumza Glory na sura yake ilikuwa imetawaliwa na huzuni sana. Ni kweli, ila hutakiwi kufikia huko. Naomba tafadhali usifanye maamuzi mabaya ambayo yatakuumiza. Alizungumza Salma, Na Salama aliweka utaratibu wa kumtembelea Glory mara kwa mara. Na alipokuwa akimtembelea Glory walikuwa akizungumza mambo mengi sana. Kiukweli alikuwa akimfariji sana Glory. Kwa upande wa Athumani naye alikuwa akimtembelea Glory mara kwa mara. Alikuwa akienda na kumfariji juu ya yale mambo ambayo yalikuwa yametokea. Pia Glory naye hakuacha kwenda kumwona Hansi gerezani. Alikuwa akienda mara kwa mara na alikuwa akifuata utaratibu maalum ambao ulikuwa ukitakiwa ili kumwona mfungwa ndani ya gereza hilo. Kitendo ambacho kilikuwa kikimpa amani sana Hansi. Mme wangu, nataka nifanye jambo kwa ajili yako, Glory alizungumza siku moja alipokuwa amekwenda pale gerezani kumtembelea Hansi. Jambo gani hilo unataka kufanya mke wangu? Hansi alikuwa akimuuliza Glory na alikuwa akimwangalia kwa makini sana. Nataka nifanye kwa ajili yako. Usiwe na shaka. Sipendi na sifurahi kukuona ukiwa eneo hili, maana sio eneo lako, na itakuwa vizuri mtoto akazaliwa wakati wewe upo hapa gerezani, alizungumza Glory. Ni kweli haipendezi, ila nataka uniambie ni jambo gani hilo unalotaka kulifanya ili nijue nisije nikakubali kumbe ni jambo ambalo linahatarisha maisha yako. Hansi aliongea na alikuwa akimwangalia Glory, ambaye Glory kidogo alionekana kama yupo serious sana. Nisikilize Hansi, naomba ufahamu kwamba nataka nifanye kitu kwa ajili yako, alizungumza Glory, na alikuwa akimwangalia Hansi kwa umakini. Sasa mpenzi msikilizaji, ni jambo gani ambalo Glory anataka kulifanya kwa Hansi? Maana kama tunaona kwamba Glory alikuwa na mipango hivi. Je, huo mpango ni mpango gani? Ni mpango wa haki ama kuko kuna mbinu nyingine ambayo Glory alikuwa akipanga aweze kuitumia kwa ajili ya kumtoa Hansi pale gerezani? Sasa ili kuweza kujua mpenzi msikilizaji nini ambacho kitaendelea katika simulizi yetu hii ya Inatosha Raisi, basi tuweze kuungana katika sehemu ya 34. Na usisahau kwamba muda wote ulikuwa nami msimuliaji wako Victor Dismas, ambaye nimekuletea simulizi kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79 na mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Kama wewe ni mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia hapa katika chaneli yetu ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza neno subscribe, bonyeza neno subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele, na vile vile usiache kuachia komenti yako, kulike pamoja na kumshirikisha mwenzako kwamba kuna story tamu ambayo inaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena. Basi mpenzi msikilizaji, mimi sina la ziada. Niseme kwamba asante ni sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipande hiki cha 33. Tukutane tena kwenye kipande cha 34. Bye bye na siku njema.